Wapenzi, habari, mambo vipi? Karibu katika chaneli yetu nzuri ya tiba, na kama ni mgeni kabisa hakikisha una subscribe, na bila kuchelewa naomba nikueleze kile ambacho nimekileta mbele yako, ambapo tutazungumzia jinsi gani unavyoweza kutumia limao kwa mambo mengi mbalimbali ukiwa nyumbani, lakini pia ni hatari sana kwa adui zako ama wachawi katika nyumba yako, lakini pia katika mazingira yako ya kazi. Na moja kwa moja nikukumbushe tu kwamba mlimao kama mlimao ni kitu ambacho mchawi hakipendi kabisa. Hii ni kwa sababu inapunguza nguvu ya kazi yake. Limao linapunguza nguvu ya mchawi kutofanya kazi zake vizuri. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ambacho unaweza kufanya kwa kutumia limao ni kupunguza nguvu za giza ama uchawi katika nyumba yako. Pale mchawi anapokuja katika nyumba yako, basi nguvu zake zinakuwa zimepungua ama kutofanya kazi kabisa. Jinsi ya kufanya, unatakiwa uchukue limao, lakini pia uliweke katika bakuli na utie chumvi ya mawe punje 7. Weka katika chumba chako, ukipenda weka kabatini, ukipenda weka sehemu yoyote ambayo unahisi unaweza kuweka. Lakini baada ya muda limao likinyauka, unaweza kubadilisha limao jingine. Eka limao ambalo litakuwa na rangi ya ukijani. Mchawi anapokuja hapendi kabisa kuona chumvi ya mawe pamoja na limao, kwa sababu chumvi ya mawe pia huondosha vitu vibaya, yani hufifisha uono wa uchawi. Hufifisha uono wa uchawi, lakini pia hupunguza nguvu za uchawi. Jambo lingine, kama utakuwa umerogwa unahisi maumivu ya tumbo ama tumbo limejaa ama tumbo limekuwa kubwa, yani unakuwa unahisi kama una ujauzito, si ujauzito kwa mwanamke, lakini pia kwa mwanaume tumbo linakuwa limekoroma sana. Lina koroma sana tumbo, lakini pia tumbo linakuwa kama limejaa gesi, yani tumbo halieleweki. Cha kufanya, utachukua limao, utachonga maganda ya limao peke yake, utatoa yale nyama zake za ndani, kisha utazichemsha jikoni kwa kutumia maji lita 1 na utachuja vizuri. Utakuwa unakunywa kikombe kimoja kwa siku mara 3. Kwanza ukinywa kwa siku hiyo hiyo kabisa utaona tumbo limepungua, kama tumbo lako lina uchafu wowote ule wa mambo ya kishetwani. Kuna mtu ana tumbo kubwa lakini tumbo lile unakuta lina mambo machafu machafu, ama mtu amelishwa vitu vibaya usingizini. Kwa hiyo utachukua maganda ya limao, utachemsha na utakunywa. Pia itapendeza zaidi kama utachanganya na mizizi yake. Kwa hiyo utafuta mizizi pia ya limao. Lakini hapa ninakupa maajabu matano ya limao. Ni maajabu makubwa sana ambayo unaweza kufanya kwa kutumia limao. Jambo lingine, mtoto kuweweseka ama kulia usiku. Na hii hali hujiwa na vitu vibaya ama wachawi ama kuona kitu kibaya. Sasa hii utachukua limao kisha utakwangua yale maganda yake, utaparua kwa kiparuzio vizuri yale maganda yake, na baada ya kufanya hivyo utachanganya na chumvi kisha utamuogesha. Kama ni usiku mwingi sana basi mnawishe uso na mikono. Kama ni usiku mkubwa mtoto amefanya hivyo basi mnawishe uso, mikono pamoja na miguu yake. Utaona mtoto katulia kabisa, kanyamaza kimya. Lakini jambo lingine kwa limao, kwa mtu ambaye anapandisha majini ama unajisikia vibaya, uchovu, kuchoka, haujisikii vizuri, wale watu ambao mnakuwa na wasiwasi mkubwa, pia unaweza ukachukua limao, utalikata kidogo, na baada ya kulikata yale maji yake utapaka katika unyayo, katikati ya mgongo na kwenye paji la uso. Utaona umejisikia nafuu vizuri kabisa. Lakini pia limao kwa kazi nyingine unaweza ukatumia kama kinga ya nyumba. Jinsi ya kufanya, unatakiwa kuchukua limao, utakata maganda yake vizuri kwa kuchonga, maganda ya limao mazuri sana. Kisha utachanganya na majani ya mlimao mwenyewe. Na baada ya kuchanganya utaanika, na ukishaanika utakuwa unafukiza katika nyumba yako. Utakuwa unafukiza katika nyumba yako. Nyumba itakuwa na harufu fulani hivi ya majani ya mlimao. Kwa hiyo hiyo harufu itafanya vitu vibaya na watu wabaya kutokupenda kuja kutembelea katika nyumba yako. Lakini pia limao hilo hilo unaweza Jitibia kwa kufukiza mwili. Kwa wale ambayo una matatizo ya mwili kutetemeka, kuwa na hofu, kufanyaje? Utachemsha katika sufuria, kisha utaweka uso wako karibu kwa ajili ya kujifukiza hilo limao. Utachemsha katika sufuria, weka maji ya kutosha, kata vipande vipande, jifukize huo uso wako. Lakini pia kwa wale ndugu zangu ambao mnateseka na matatizo ya UTI pamoja na nguvu za kiume, chemsha pia limao katika sufuria na maganda yake kila kitu, chuja vizuri, tia asali vijiko viwili katika mchanganyiko wako huo, utakunywa asubuhi, mchana na jioni. Tengeneza glasi ambayo utaweza kunywa asubuhi, mchana na jioni. Hiyo itakusaidia wewe sana na itakupa nguvu na kukuondolea maradhi ambayo uko nayo. Kwa hivyo hivyo ndivyo utakavyoweza kutumia limao katika mambo hayo nimeyataja. Yapo mambo mengi ambayo unaweza kutumia kwa kutumia limao peke yake. Limao ni dawa, lakini pia limao ni tiba. Katika tiba asilia ni nzuri sana. Penda kuweka sana limao nyumbani kwako, lakini pia penda kuweka sana limao katika sehemu yako ya kazi. Unapotumia limao linakusaidia wewe sana kwa kiasi kikubwa. Lakini ukumbuke pia limao linaondoa nuksi na mikosi. Unapotaka kuenda katika sehemu ya kazi, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa kwenda kuomba kazi, ama ni mara ya kwanza kabisa kuripoti kazini, ama ni mara ya kwanza kabisa kuenda kufanya majaribio katika kutafuta kazi, basi chukua limao, kata vizuri, mimina maji yake yale katika maji yako ya kuoga, na kisha baada ya hivyo tia chumvi ya mawe, oga vizuri mwili wako kuanzia juu mpaka chini, unaoga vizuri. Unajua unapokuwa una nywele ndefu, kama unaoga alafu unaacha kuoga sehemu ya utosi, kama unatumia dawa za asili, basi huo utakuwa haufanyi kitu cha maana. Unapoelekezwa dawa ya kuoga, oga kuanzia sehemu ya utosi mpaka miguuni kuweza kuondoa kabisa nuksi yako yote. Na limao pia linaondoa nuksi na linarekebisha mambo. Lakini kwa wanawake unashauriwa pia kudekia chumba chako kwa kutumia limao. Weka katika maji ya kuoga, weka pia katika maji ya kudekia, dekia chumba chako vizuri kabisa. Sasa kama ukipata limao pamoja na mchaichai ukachemsha kwa pamoja, alafu ukadekia nyumba yako, dekia nyumba yako, futa vizuri kabisa nyumba yako, sehemu zote, dirishani, wapi, mezani, inakufanya wewe kuwa na maelewano mazuri na mwenza wako. Linafanya muwe na mipango mizuri na mwenza wako. Kuna watu wanaishi katika ndoa lakini wanakuwa wanagombana, wanatofautiana sana, na hii yote ni kwa sababu ya kuwa na nuksi ndogo ndogo, lakini pia na husda za wanadamu, lakini pia na matatizo ya shetani na kadhalika. Kwa hiyo utakuwa unafanya hivyo, yaani unafanya kujipenda wewe mwenyewe mpaka hata mtu mbaya wako anaogopa. Kwa sababu si lazima uwe na uchawi ndio mbaya mwenzako akuogope, si lazima uende kwa mganga ndio mbaya wako akuogope. Kuna vitu vidogo vidogo tu ambavyo mchawi anaweza kuviogopa kutoka kwako, kwa sababu pia naye anategemea miti, anategemea vitu mbalimbali katika hii ardhi ya Mwenyezi Mungu ambayo ina mimea kadhaa, ina vitu mbalimbali. Kwa hiyo unapotumia vitu hivyo, basi vingine vinakuwa ni kinga yako ya kutosha, vingine ni dawa yako ya kutosha. Kiuhalisia mtu mbaya hawezi kugusa chumvi ya mawe kabisa. Yaani mtu mbaya kwake chumvi ya mawe kuigusa ni marufuku. Sasa kama wewe unaogea chumvi ya mawe, chumbani kwako unasafisha kwa kutumia chumvi ya mawe, unapotaka kutoka kazini unaogea kwa chumvi ya, unapotaka kwenda kazini unaogea kwa chumvi ya mawe. Kwa hiyo kama kuna ubaya wote ambao umekusudiwa kwako, basi unakuwa umekufa kabisa. Kwa hivyo hapa nimezungumzia kuhusiana na mlimao, lakini pia nimekupa faida mbalimbali za kutumia kwa kutumia mti ama mmea wa mlimao, lakini pia nimezungumzia kuhusiana na limao lenyewe katika tiba ni nzuri na linasaidia mambo mbalimbali. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa. Kama utakuwa umependezwa basi hakikisha una like, lakini pia kama utakuwa hujaelewa lolote ama unahitaji kunikosoa, pengine nimeongea haraka, pengine kuna mahali hukuelewa, pengine chochote kile, andika unachojisikia. Na nikukaribisha katika mafunzo yangu mengine. Thank you and bye.